Kuanzisha biashara. Watu wengi wanafikiri ili uanzishe biashara yenye faida kubwa, lazima uwe na mamilioni ya pesa benki. Huo ni uongo mkubwa unaokufanya ushindwe kuanza leo. Ukweli ni kwamba mwaka 2026 biashara zinazolipa zaidi ni zile zinazotatua matatizo ya kila siku, na nyingi unaweza kuzianzisha hata ukiwa nyumbani. Leo sitakupa nadharia, nakupa orodha ya biashara saba halisi ambazo zina uwezo wa kukupa kipato endelevu ukiwa na 100,000 tu. Na namba 4 itakushangaza kwa sababu haihitaji mtaji wa bidhaa kabisa. Kama wewe ni muhitimu uliomaliza chuo kikuu unayewaza kujiajiri, hii video ni kwa ajili yako. Sasa hebu tuende kazini. Karibu kwenye How to Start Business Channel, mahali ambapo tunajifunza kwa vitendo jinsi ya kujiajiri na kujenga uchumi. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na mbinu za biashara. Sasa hebu tuziangalie hizo fursa saba za biashara. Biashara ya kwanza ni huduma za kifedha za wakala. Hii bado ni gold mine, yaani ni dhahabu kabisa, hasa katika maeneo ya pembezoni au mitaa mipya inayoendelea kujengwa. Kwa nini hii biashara inalipa? Kila mtu anahitaji kutoa au kuweka pesa, kulipa umeme au bili za umeme na vifurushi mbalimbali. Siri hapa sio tu kuwa na mashine, bali ni swala la location. Tafuta eneo lenye mzunguko wa watu lakini kuna upungufu au lina upungufu wa huduma za kibenki. Faida yake inatokana na wingi wa miamala. Ukipata eneo sahihi, hii ni mashine ya kutengeneza pesa kila siku. Biashara ya pili ni usafi wa majumbani na ofisini. Sikiliza kwa makini. Watu wako bize sana siku hizi. Hawana muda wa kufanya usafi wa kina, yaani deep cleaning, kwenye makochi yao, mazulia au hata kuhamia nyumba mpya. Hauhitaji ofisi kuanza hii biashara. Unahitaji vifaa vya msingi kama vile sabuni nzuri na uaminifu. Unaweza kuanza kwa kutangaza kwenye Instagram au hata kwenye Facebook. Ukifanya kazi nzuri kwa mteja mmoja, atakupatia wateja wengine watano. Hii ni biashara yenye profit margin kubwa kwa sababu mtaji mkubwa ni nguvu zako. Biashara ya tatu ni upishi na chakula cha oda, yaani catering and delivery services. Hii biashara haihusishi kufungua mgahawa mkubwa na kulipa kodi za mamilioni. Hapana. Anza na cloud kitchen au kwa Kiswahili upishi wa oda. Lenga ofisi ambazo wafanyakazi wanahitaji chakula cha mchana lakini hawataki kutoka nje. Au pika vitafunwa maalum kwa ajili ya sherehe ndogo ndogo. Unapika ukiwa nyumbani, unatumia bodaboda kusambaza. Faida hapa ni ya haraka kwa sababu unanunua vitu baada ya kupata oda, yaani pre-order. Biashara ya nne ni content creation and digital products. Hii ndiyo biashara niliyokuambia kuwa itakushangaza.
Biashara yenyewe ni ya kuuza uelewa wako. Wewe ni mhitimu na una ujuzi fulani. Je, unaweza kuandaa ebook au kozi fupi ya video au template? Mfano, kama wewe ni mtaalamu wa kilimo, andika mwongozo wa jinsi ya kulima matikiti. Weka mtandaoni na uuze. Unatengeneza bidhaa mara moja na unauza milele. Hii ndiyo passive income halisi. Gharama ya kuanzia ni muda wako na bando la internet tu, hakuna zaidi ya hapo. Biashara ya tano ni kuuza bidhaa mbalimbali online, yaani kupitia e-commerce au internet. Jambo la muhimu ni kuwa usiuze kila kitu. Chagua niche moja tu, yaani chagua aina moja ya biashara. Mfano, uza tu viatu vya watoto au uza tu vifaa vya mapambo ya ndani ya nyumba. Unapojikita kwenye kitu kimoja, yaani specialization, unajenga uaminifu haraka. Unaweza kuanza kwa kuagiza mzigo mdogo kutoka China au hata kununua kwa jumla Kariakoo na kuuza kwa faida kupitia WhatsApp na Instagram. Biashara ya sita ni huduma ya kuosha magari, kwa Kiingereza inaitwa car wash, yenye thamani za ziada. Lakini hii car wash sio ile ya kumwagia maji tu. Ongeza thamani, yaani value addition. Weka huduma nyingi, kwa mfano ya kusafisha injini, kung'arisha taa na kuweka manukato. Magari yanaongezeka kila siku mtaani. Watu wanapenda magari yao yaonekane kama mapya. Ukitoa huduma hii kwa ufanisi na ukawa na eneo zuri la wateja kusubiri, utatengeneza pesa nzuri sana. Biashara ya saba ni uuzaji wa bidhaa za mikono, yaani handmade crafts kwa Kiingereza. Hii biashara inahusisha vitu kama sabuni za asili, mishumaa yenye harufu nzuri au vikapu vya kupambwa. Soko la sasa linapenda vitu vya asili, yaani organic, na viwe vya kipekee kwa muonekano. Kama una kipaji cha kutengeneza vitu kwa mkono, hii ni fursa yako. Watu wanalipia urembo na ubunifu. Tengeneza brandi yako, iweke kwenye package nzuri na uuze kwa wateja. Sasa kwa kumalizia, nina wito hapa nataka kuwapa. Hebu nisikilize. Jambo la muhimu la kukumbuka ni kuwa wazo la biashara ni hatua ya kwanza tu. Siri ya mafanikio ipo kwenye utekelezaji, yaani execution. Usisubiri hadi uwe na kila kitu. Sasa wito wangu ni kuwa kati ya hizo biashara saba nilizokueleza, ni ipi imekuvutia zaidi na ungependa kuanza nayo mwaka huu wa 2026? Niandikie kwenye comments hapo chini, na kama unahitaji maelezo zaidi kuhusu hiyo biashara iliyokuvutia, basi niambie hapa na mimi nitakupa ushauri. Kama umepata thamani kwenye video hii, bonyeza like na share na rafiki yako anayehitaji au anayetaka kujiajiri. Tukutane kwenye video ijayo, na kumbuka wito huu: anza kidogo, lakini anza sasa. Usisubiri zaidi ukiwa unangojea mambo ambayo hayawezekani. Kuanzisha biashara.